Usipoteze muda wako. Ukifanya hivyo utakuwa mtu mwenye huzuni zaidi duniani. Muda unakimbia sana na hausimami kamwe, bila kujali kitu chochote wala mtu yoyote. Muda haungoji mtu yoyote. Maisha yanapita na yanapita haraka sana, na unapaswa kuelewa hili kwamba maisha ni mafupi sana na yanapita kama hivyo. Nakumbuka wazazi wangu washawahi kuniambia kuhusu hili nilipokuwa mdogo, lakini sikuamini. Hata leo nikikwambia wewe hivi unaweza usiniamini pia. Lakini kila mmoja wetu amepewa muda sawa katika siku, dakika 1400 za kila siku za kuweza kuzitumia. Inategemea ni jinsi gani ambavyo unavyotumia muda wako. Je, unatumia kwenye mambo ya kukujenga? Je, unatumia kwenye shughuli zako? Je, shughuli ambazo zinakuletea maendeleo? Je, unatumia kuweza kufanikisha malengo yako na ndoto zako? Buddha mmoja alishia kusema kwamba kosa kubwa ambalo wengi tunalo ni kufikiria kuwa tuna muda. Muda ni bure, lakini hauuzwi bei. Hauwezi kuumiliki wa muda, lakini pia unaweza kuutumia. Hauwezi kuhifadhi, lakini unaweza kuutumia. Na mara tu utapopotea, basi hauwezi kurudisha tena. Hivyo tumia muda wako vizuri. Tumia muda wako kwenye kuweza kuletea maendeleo chanya. Tumia muda wako kwenye kujijenga mwenyewe. Tumia muda wako kwenye kujifunza. Tumia muda wako kwenye kuboresha malengo yako na ndoto zako na kuweza kufikia mafanikio ambayo unahitaji. Usipoteze muda just like that. Kama nilivyosema, wote tuna masaa 24 katika siku. Ni wewe tu kuweza kufanya machaguzi yako sahihi ya jinsi gani ambavyo unaweza kuutumia muda wako, kwa sababu muda is one of the precious thing ambayo kama ukipoteza leo, ukipoteza dakika 10, ukipoteza lisali moja kwenye mambo ambayo si ya muhimu, basi utakuwa umepoteza muda wako vibaya sana. Je, unatumia muda wako kwa ajili kufanya unatumia muda wako kwenye mitandao ya kijamii? Una scroll, just una scroll mitandao ya kijamii the whole day, the whole day bila kujali kuwa unapoteza muda wako wa kufanya vitu muhimu zaidi ili viweze kukuletea mafanikio katika malengo yako na ndoto zako. Usiutumie muda wako vibaya. Tumia muda wako kwenye kujijenga, tumia muda wako kwenye kufanya mambo sahihi, tumia muda wako kwenye kufanya mema, tumia muda wako kwenye kuweza kufanya vitu chanya ambavyo vinaweza kukuletea maendeleo na mafanikio kwenye ndoto zako na malengo yako. Usitumie muda wako kwenye mitandao ya kijamii, usitumie muda wako kuweza kukaa na kuongea umbea na watu wengine, usitumie muda wako kwenye vitu ambavyo havikuongezei thamani yoyote kwenye malengo yako na ndoto zako. Tumia muda wako wisely. Tumia muda wako vizuri kwenye kuweza kuboresha maisha yako na malengo yako na mafanikio ambayo unayataka kuweza kuyapata katika maisha. Usiwe ni mtu ambaye unasema nitafanya baadaye, kwa sababu hiyo baadaye inaweza isifike. Usiwe ni mtu ambaye unaweza ukasema nitafanya kesho, kwa sababu hiyo kesho inaweza isifike. Usiwe ni mtu ambaye una postpone kila aina ya kazi ambayo ulionayo na kusema kwamba nitafanya baadaye, nitafanya kesho, nitafanya baada ya wiki moja, nitafanya baada ya siku mbili. What if kama hiyo siku moja itofika? What if kama hiyo baadaye itofika? Vipi kama ukiupoteza muda wako bure bila kufanya kazi yoyote? Ni ngumu sana kuweza kuwa focus kwenye kazi na kuweza kufanya kazi moja iweze kukamilika, lakini inawezekana endapo utapokuwa na discipline. Weka discipline kubwa ya kuweza kufanya kazi zako vizuri. Tumia muda wako vizuri kwa discipline ya hali ya juu. Muda mwingine kutokana na hisia zetu, muda mwingine unaweza ukasema nitafanya kesho, lakini discipline ni ile hali ambayo haijalishi umechoka kiasi gani, haijalishi unajisikia vipi, haijalishi upoje, haijalishi upo kwenye hali gani, lakini bado unaendelea kufanya kile ambacho unachoweza kukifanya. Kwa sababu kama ulitakiwa uweze kutengeneza video 2 kwa siku na ukaweza kutengeneza video moja, basi umejiangusha na umefeli. Hakikisha unasimamia msimamo wako, hakikisha unakuwa na nidhamu bora katika ufanyikazi wako, hakikisha unakuwa na nidhamu bora katika malengo yako, na utumie muda wako vizuri kuweza kufanikisha shughuli zako za kila siku kwenye namna chanya, bila kupoteza muda wako kupiga story, kupiga umbea na watu, na usiweze kutumia muda wako kwenye vitu ambavyo vile ambavyo viongezi thamani yoyote kwenye kile ambacho unachokipigania au havialign. Usitumie muda wako vibaya kwenye vitu ambavyo havialign na ndoto zako au malengo yako. Tumia muda wako vizuri rafiki, kwa sababu hakuna ambaye anayejua kesho, hakuna anajua nini baadaye kitatokea. Acha kuprocrastinate na kuanza kupostpone vitu, kuanza kupostpone kazi, kuanza kupostpone malengo makubwa ambayo unatakiwa kuyafanyia kazi. Just imagine ilikuwa ni January tu, lakini sasa hivi ninavyozungumza hapa ni Oktoba 5. Just imagine ni muda umekimbia kiasi gani. Inawezekana labda unaona ni kawaida, lakini hapo nikikuuliza, je, katika malengo yako, katika New Year resolution zako ambazo umeweza kuweka mwaka huu, je, ni ipi ambayo umeweza kufanikisha? Rafiki, ni muda kukaa na kufikiria jinsi gani ambavyo unaweza kuutumia muda wako wa thamani kwenye mambo mazuri ya kukujenga, kwenye mambo mazuri ya kukuboresha, kwenye mambo mazuri ambayo yanaweza kusaidia malengo yako na ndoto zako kufika mbali zaidi. Angalizo langu kwako, Tumia muda wako vizuri, kwa sababu wote tumepewa masaa 24 kwa siku, sawa sawa na dakika 1400 ambazo ukizitumia vizuri zinaweza kukuletea mafanikio makubwa sana na maendeleo katika maisha yako. Ni swala la kuchagua kipi ambacho utafanya katika muda wako na kipi ambacho utafanya katika muda wako. Anza kutumia muda wako vizuri, na kama una malengo makubwa na ndoto kubwa unajisikia overwhelmed, jaribu kuvunja ndoto zako, jaribu kuvunja malengo yako ni hatua ndogo ndogo ambazo unaweza kufanyia kazi kila siku, ili uweze kufika katika ile lengo ambalo kubwa umeliweza kuliweka pale juu, na uweze kufanikisha malengo yako na kufikia mafanikio yako.